Hivyo sasa hivi mashabiki wa Yanga wanaweza kumdai engineer. Kwa sababu ukidai unaambiwa ndio supu ulizokula zile. Kwanza tumewapigia mpira afu tumewaonesha sisi kila sehemu tuko vizuri. Kuanzia uwanjani mpaka kwenye matuta. Kwa sababu matuta watu wengi wanachukulia rahisi, lakini Yanga alitolewa kupitia matuta. Kwa sababu kwanza wengi wachambuzi wengi ni majagi. Yaani kichwani hakuna kitu. Simba hajawahi kufungwa ugenini akaja kufungwa nyumbani. Simba hiyo haipo na haitokei. Kwa hiyo mchambuzi kwanza kabla kuchambua itabidi kwanza iangalie Simba historia yake. Yanga robo finali alicheza na Rivers, sijui Rivers. Nusu finali akacheza sijui na Marumo. Hawa wote katika ligi za kwao hawamo, wameshuka daraja. Wewe sasa unapozungumzia katika zile timu bora barani Afrika, Simba namba 4. Kwa hiyo tuna hali na kila sababu ya kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Chuma cha Mjerumani namzungumzia kama vile mjusi wa kwenye nyumba. Unajua mijusi ya kwenye nyumba ile haitishi.
Wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha anakuletea yale yote kimichezo ambako sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Rojas Mkono, shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama unavyomuona sura ina bashasha kweli kweli.
Ah, sana.
Baya ubwela.
Baya ubwela udugu mara.
Ubaya ubwela chini ya 10,000.
11,000 ambazo hazigawanyiki ni tasa.
Sasa hatimaye mmetinga katika hatua ya nusu fainali.
Tasa. Ndio.
Ulikuwa ni mchakato wa aina gani haswa? Ukiangalia baada ya Simba kufika katika hatua ya robo fainali na kufungwa kule ugenini, maandiko yalikuwa ni mengi.
Ndio.
Baadhi ya wachambuzi walikatia tamaa kabisa Simba kwa kusema kwamba ina mlima mkubwa wa kuupanda. Mnyama ameingia sasa nusu fainali.
Mnyama ameingia nusu finali kwa kishindo. Kwanza tumewapigia mpira afu tumewaonesha sisi kila sehemu tuko vizuri. Kuanzia uwanjani mpaka kwenye matuta. Kwa sababu matuta watu wengi wanachukulia rahisi, lakini Yanga alitolewa kupitia matuta. Argentina chini ya Lionel Messi walibeba kombe la dunia kupitia matuta. Ila mimi nataka tu niwaambie wachambuzi wa kibongo, sababu kwanza wengi wachambuzi wengi ni majagi. Yaani kichwani hakuna kitu. Ukiangalia Simba mimi tokea nafika mpaka sasa hivi na miaka 36. Simba hajawahi kufungwa ugenini akaja kufungwa nyumbani. Simba hiyo haipo na haitokei. Kwa hiyo mchambuzi kwanza kabla kuchambua itabidi kwanza iangalie Simba historia yake. Simba anaweza akashinda ugenini akaja akafungwa nyumbani. Simba anaweza kutoa sare ugenini akaja kufungwa nyumbani. Lakini Simba ina miaka 84 haijawahi kufungwa ugenini alafu ikaja kufungwa na nyumbani. Yaani mechi ya kwanza akacheza ugenini akafungwa, alafu mechi ya pili akacheza nyumbani akafungwa. Simba hiyo haipo.
Chuma cha Mjerumani anakuambia kwa ilipofikia Simba hivi sasa kwake yeye sio mafanikio, kwa sababu Young Africans tayari ameshafika katika hatua ya fainali. Anataka kuona Simba akileta kombe nyumbani tu, hapo ndipo ataamini kwamba Simba amefanikiwa.
Nikimzungumzia chuma cha Mjerumani namzungumzia kama vile mjusi wa kwenye nyumba. Unajua mijusi ya kwenye nyumba ile haitishi. Yaani chuma cha Mjerumani sawa sawa na jagi. Unajua jagi, yani wewe ukitaka uchafu wote unachukua jagi unaweka. Ndio chuma cha Mjerumani. Kwa hiyo chuma cha Mjerumani ni haki yake kuongea, lakini tumuulize chuma cha Mjerumani, Yanga alicheza na nani robo finali na nusu finali? Yaani kabla kwanza kutuambia sisi wana Simba, tumuulize yeye nusu finali alicheza na nani na robo finali alicheza na nani. Akishatupa majibu hayo ndo tukae chini sasa tujadili. Yanga robo finali alicheza na Rivers, sijui Rivers. Nusu finali akacheza sijui na Marumo. Hawa wote katika ligi za kwao hawamo, wameshuka daraja. Sio, umeelewa vizuri? Sasa mimi kama Rojas Mkono nitakaa nitamuelewa chuma cha Mjerumani. Akapita, akaenda finali akakutana nani? USM Alger. Alifanywa nini? Yanga Afrika. Akafungwa 2-1, akaenda akashinda 1-0. Kombe kachukua nani? Kuvaa medali sio mafanikio, si mafanikio, nataka tubebe kombe.
Kwa namna ambavyo unavyoiona timu yako ya Simba, unailiona kombe likija kwa wakati huu?
Sasa wewe sasa unapozungumzia katika zile timu bora barani Afrika, Simba namba 4. Kwa hiyo tuna hali na kila sababu ya kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kama yeye mwandishi anasema Simba haiwezi kuchukua kombe, hayo ni mawazo yake na akili zake. Yaani sisi hatupingi mawazo ya mtu na hatupingi maoni ya mtu. Ila sisi tunamprove kwa vitendo. Hata msimu ulivyoanza, Yanga bingwa, Azam nafasi ya pili, Singida nafasi ya tatu, Tabora nafasi ya 4, Simba nafasi ya 5. Kabla ligi haijaanza. Sio vizuri? Ubingwa wa CAF Yanga finali, Simba hatua makundi, Azamu hatua makundi, Singida hatua makundi. Wamebaki kina nani?
Mnyama yupo.
Maneno aliongea pamoja na chuma cha Mjerumani, Hans Rafaeli, Dominic Salamba, hao ndo aliongea. Lakini yote tunawaambia katika maisha usipende kufadhiliwa. Sio, umeelewa vizuri?
Mkono.
Yani katika maisha usipende vitu vya bure. Yani sio tu mtu akupe shilingi 200 ukashindwa kuongea ukweli unaouona, itakutafuna miaka 2000. Hivyo sasa hivi mashabiki wa Yanga wanaweza kumdai engineer. Kwa sababu ukidai unaambiwa ndio supu ulizokula vile. Ukidai tu sasa hivi kuhusu, yani sasa hivi
Wadai nini wakati Young Africans ina mafanikio?
sasa wewe una mafanikio gani Yanga kayapata? Ubingwa. Ubingwa ligi kuu. Kwani sisi hatuna ubingwa ligi kuu? Yani umeona Yanga kama sasa unavyochukua wewe ushakucheza mchezo wa ngumi. Watu sasa wanacheza mchezo wa ngumi. Yaani ngumi ukitaka uwe bora lazima umfunge umpige aliyokuwa juu yako. Ndio maana mpaka leo Dullah Mbabe sio bora kwa sababu gani? Kwa sababu hajampiga tu akiduku. Sijui umeelewa vizuri? Ndio Yanga. Kwa hiyo Yanga iwe bora lazima aende akachukue kombe la shirikisho na awafunge watu ambao walikuwa juu yake. Sasa kama mimi sasa hivi Yanga nitaongea naye nini? Yaani mimi kabisa nikae mimi nibishane na chuma cha Mjerumani.
Huna cha kuongea naye mtu wa Yanga.
Chuma cha Mjerumani ni jagi. Mimi namwambia chuma cha Mjerumani na Hans Rafael wale wote ni majagi. Siwezi nikaongea naye kwa sababu mpaka sasa hivi renki sasa hivi Simba namba 4 barani Afrika. Nina pointi 43. Yanga ana pointi ngapi? Yaani umeona Dodoma Jiji ile? Chukua wachezaji wa Dodoma Jiji wapeleke Yanga, afu wachezaji wa Yanga waende Dodoma Jiji. Na Dodoma Jiji anafunga. Mpira wetu wa kindani ndani, mchezaji wetu akishavaa jezi ya Yanga na Simba, sawa, anaweza kuipigania na akashinda vikombe. Sasa ukijiona bora, tutolee Mwarabu. Ndio sisi tutakupima katika ubora wako. Eti unacheza na Dodoma Jiji, unacheza sio na Namungo, unacheza na Mashujaa, timu zote za GSM, alafu unasema wewe bora. Wewe una ubora gani? Tutolee National Ahli, tutolee MC Aja, tutolee US Constantine. Umeelewa zo vizuri? Tutolee timu kubwa. Sasa wewe Belouizdad wale walitumia mambo yetu yale. Walitumia mambo yetu yale. Wale mimi mwenyewe kwanza tokea nizaliwe sijawahi kuona Yanga na spidi kama ile. Sasa wewe Belouizdad wale Yanga. Wewe kabisa kwa akili yako ile Yanga. Yanga hawachoki. Mchezaji wote miaka 40, 45, 50 hawachoki. Kwa sababu ukimchukulia yule Khalid Aucho na engineer, Khalid Aucho mkubwa.
Mkono.
Haki ya Mungu nakwambia, Khalid Aucho na engineer, Khalid Aucho mkubwa. Ukimchukua Pacome na engineer, Pacome mkubwa. Ila kinachowabeba hawa mazoezi.
Wana fitness ya hali ya juu.
Lakini ukichukua ni kiongozi wao na wao wachezaji wakubwa kuliko kiongozi. Sasa mchezaji anaweza akakimbia dakika 90. Yale mambo yetu. Sema si unajua, unaweza unaniliwa hapo.
Mambo gani mkono?
Hawa wanajua wao wenyewe. Kwani kule Azamu kule ametoka nini? So wamekimbia kule. Badala kuonaona mabomba mabomba na nini, watu wakasema sasa hii hatari.
Na jana Azam kapasuka.
Azamu naye kama vile mijusi ya nyumba. Azamu atisho. Unajua mijusi ya nyumba ile ndio sawa sawa na Azamu.
Ally Kamwe anauliza mpaka hivi sasa timu zisizodhaminiwa na GSM zimefungwa magoli mangapi?
Timu
Zisizothaminiwa
zisizodhaminiwa.
na GSM.
Simba kumfunga. Azamu amegawana pointi. JKT Tanzania akachukua pointi 1. Tabora akachukua pointi 3. Mwingine nani? Singida mtoto wa mjomba na shangazi. Kikosi namba 2 kilicheza. Sasa yeye anaongelea nini? Timu hizo nilizokuambia mimi hizo wote wamegawana pointi. Mimi Yanga hajanifunga. Mimi Yanga nimejifunga mwenyewe. Azamu kachukua pointi 3.
Lakini sinahesabika. Lakini sinahesabika.
Haina ladha. Haina ladha.
Alama tatu zimeenda kwa mtani.
Hawana ladha. Wewe unafikiri Yanga sasa hivi wana ladha? Wana raha. Wewe usimuona Yanga anaongoza ligi raha hana. Anaongoza ligi. Sasa hivi anaongoza ligi. Jana wameshinda pale. Wana raha.
Kwani hawana furaha?
Sasa furaha itolewe wapi na kati chini ya ubaya ubwela? Wewe mfamasia sana ubaya ubwela. Yaani ubaya ubwela si labda nikufanisha na kitu gani? Yaani ubaya ubwela sasa kama na Israeli mtoa roho. Yaani wewe siku yako ikifika lazima atakuja tu. Kuna ile hadithi moja ile, yule jamaa akakimbia akaenda nchi nyingine. Anatua tu Israeli huyo hapa. Yaani ile kutua tu Israeli kafika. Bwana nataka roho yangu. Oh bwana ngoja, amna ngoja ngoja, mdako ushaisha.
Hawana kwa kukimbilia.
Njia pekee ya Yanga kuchukua ubingwa lazima waje wamkabe Mpanzu.
Na wamesema hawachezi.
Nani? Nani asicheze? Wewe nenda kuingia akilini. Wewe Yanga kuna kesi wameshinda. Chini wale wote wahuni kuanzia rais, viongozi wale wote wahuni. Kesi gani Yanga wameshinda? Yaani wewe kabisa unasikiza kabisa eti hatuchezi. Hatuchezi wapi?
Unaona?
Yanga njia pekee ya kuchukua ubingwa ligi kuu Tanzania bara, waje wamkabe Mpanzu. Kibisawala, Elie Mpanzu. Yaani njoo mtukabie Mpanzu. Uchukue pointi 3.
Ndio.